Mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne. Amen. Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
Mwisho akaona njaa.
mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Naye akajibu akasema,
Na akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Nisikilize vizuri. Maandiko yanasema Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Sura ya 3, Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Shetani alikuwa anajua kwamba Yesu ni Mungu. Halo. Na watu walioisikia ile sauti walijua kwamba Yesu ni Mungu. Amen. Na Yesu alijua yeye ni Mungu. Amina. Nisikize vizuri. Biblia inasema akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Na Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku. Lakini mwishoni anasema kisha akaona njaa. Amen. Nisikize vizuri. Njaa haiwezi kuondoa uwana kwenye maisha yako. Mapito hayawezi kuondoa uwana kwenye maisha yako. Wewe unabaki kuwa mwana. Ukiwa na njaa ni mwana, ukiwa una njaa ni mwana, ukiwa na gari ni mwana, ukiwa una gari ni mwana, ukiwa na nyumba ni mwana, ukiwa na nyumba ni mwana. Unabaki kuwa mwana. Na ndio maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kama vile ambavyo Yesu alijiwa na mjaribu, na pia wewe pia unajiwaga na mjaribu. Na mara nyingi tunapopita kwenye mapito, unaanza kujiuliza, hivi Mungu niko naye au siko naye? Ninayo majibu kwa ajili yako. Ukiwa kwenye mapito, Mungu uko naye. Ukiwa uko kwenye mapito, Mungu uko naye. Ukiwa na njaa, Mungu uko naye. Hawezi kukuacha wala hawezi kukukimbia. Kwa maana maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Uwe na njaa ni mtoto wa Mungu. Uwe umekataliwa ni mtoto wa Mungu. Uwe unakubaliwa ni mtoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu nasema hiyo. Amen. Nisikize vizuri. Adui anajaribu kutubadilishia identity. Na adui wakati mwingine anatutengenezea mazingira tujihukumu, tujione ya kwamba sisi sio wana. Nimekuja kutangaza siku ya leo ya kwamba usikubali sauti ya shetani ndani yako. Utasikia ukiona unapita kwenye mapito, Mungu amekuacha. Hajaniacha, niko naye. Halo, katikati ya mapito mimi niko na Bwana, nje ya mapito niko na Bwana. Biblia inasema kulikuwa na mfano mmoja, Yesu akatoa mfano akasema kulikuwa na baba ana watoto wawili. Mtoto wa pili akamwambia yule mdogo, nipe sehemu inayoniangukia.
Akachukua akaenda kutapanya na makahaba. Lakini maandiko yanasema alipozingatia moyoni akasema, nitarudi kwa baba, nitamwambia nimekosa mbele ya Mungu na wewe, unifanye kuwa mmoja kati ya watumishi. Na nikwambie, wana haubadiliki. Ukiwa mwana unabaki kuwa mwana. Aliporudi kwa baba yake, baba yake alipomwona kwa mbali akamkimbilia, akamkumbatia, akambadilishia nguo, akampa pete. Alipomwambia unifanye kuwa mmoja ya watumishi, akasema hapana, kwa maana mtoto wangu alikuwa amekufa, sasa amepatikana. Wewe unabaki kuwa mwana. Kataa uongo wa Ibilisi. Wewe ni mtoto wa Mungu na unabaki kuwa ni mtoto wa Mungu. Mungu anabaki kuwa ni baba yako, hivyo hakuna kuondolewa uwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi eti anamwambia kama kweli ni mwana wa Mungu ageuze mawe. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yani kwa ishara. Yani huwezi, yani adui anataka ujitambulishe, ujithibitishe. Utasikia wewe askofu gani wewe? Mimi ni askofu. Nikikukwaza ni askofu. Kama sijakukwaza ni askofu. Alo? Amen. Sikia walokole siku hizi ni mlokole. Unabaki kuwa mlokole. Haleluya. Wana wako hauondolewi na chochote, hauondolewi kwa kukosea, unabaki kuwa ni mwana wa Mungu. Adui anakuingizia eti kama we kweli mwana wa Mungu, eti kama we kweli mlokole. Hello? Mkatalie kwa jina la Yesu. Amen. Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Amen. Na adui alikuja eti njaa, wakati wa njaa. Kuna wengine mnaacha wokovu kwa sababu ya njaa. Huyu Yesu nimemuomba miaka yote hajajibu, naona Yesu hayuko na mimi. Uko na Yesu. Halo, sema niko naye. Amen. Sema niko naye na hajaniacha. Maandiko yanasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, sababu niko pamoja na wewe. Kwa hiyo acha kuanza kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Katikati ya maji mengi hayawezi kukugharikisha, sababu na yeye yuko ndani ya hayo maji. Kwenye mwali wa moto hauwezi kukuunguza, maana yeye yuko pamoja na wewe kwenye huo mwali wa moto. Kataa kuhubiriwa na Ibilisi. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa mahubiri ya Ibilisi kwenye maisha yangu yanayoondoa uwana wangu kwa Mungu. Halo? Usikubali hata kidogo. Sema mimi ni mwenye haki. Kwa hiyo sema mimi ni mwenye haki. Mimi ni mtoto wa Mungu. Niwe na njaa ni mtoto wa Mungu. Niwe nimeshiba ni mtoto wa Mungu. Niwe nimekosea ni mtoto wa Mungu. Niwe sijakosea ni mtoto wa Mungu. Wana wako hauondoke. Nisikize vizuri. Adui ni mbaya, anakuingizia mahubiri yanayekuondolea ujasiri, anakuingizia mahubiri yanayekuondolea ile haki ulionayo, anakuingizia mahubiri ya kujiona ufai. Unafaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema unafaa kwa jina la Yesu. Nasema unafaa kwa jina la Yesu. Unabaki kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu juu ya mti wa msalaba, ili tukiwa wafu kwa habari ya dhambi, tuwe hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi sio tuta, tuliponywa. Mwambie jirani yako umeponywa, na uponyaji uko ndani yako. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni mwenye haki.
Sema mimi ni mtakatifu. Haleluya. Jisemee maneno. Kuna wengine unasikia, mimi bado yani utakatifu sijafikia. Utakatifu ulionao uliupata ghafla kwa kifo cha Yesu cha msalaba. Ulifanywa kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema ulifanywa kuwa mwana. Kwa lazima ujisemee, ujiambie, usisubiri shetani akupe identity au akuwekee mashaka yanayoondoa identity ulionayo. We unabaki kuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na kwa njia ya imani Mungu ameingia ndani ya maisha yako na we uko ndani ya Mungu. Haleluya. Kwa lazima ujisemee vizuri. Amen. Lazima ujisemee, mimi ni tajiri. Halo. Biblia inasema ninayaweza machache. Sema ninayaweza mangapi? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Kwa sababu kusikia, yani sijui kama nitaweza. Hiyo roho kataa kwa jina la Yesu. Amen. Uko na kuwezeshaye. Mwambie yako niko na aniwezeshaye. Sema niko na aniwezeshaye. Haleluya. Biblia inasema maana najua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana. Sema mawazo ya Mungu juu yangu ni mazuri. Hivyo Ibilisi, acha kuniumbia mawazo mabaya juu yangu mwenyewe. Nilikuwa nawaambia wanangu jana, adui mkubwa, yani mchawi mkubwa, sio wanaoruka nje, ni akili zako na mawazo yako yaliyo kinyume na Mungu. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ibilisi alimletea mawazo ya Yesu kujiona, ajione kwamba ajitilie mashaka, ni mwana au sio mwana. Mpaka atakapogeuza mkate ndo iwe ishara imetimia, ye ni mwana. Kabla nimegeuze mikate nisigeuze, mimi ni mwana. Hello? Ibilisi anamwambia kama kweli we ni mwana wa Mungu, geuza kwanza hii mikate ndo tujue. Halo? Mimi nilimpokea Yesu kwa imani na Yesu anakaa ndani yangu kwa imani. Halo? Na Mungu ananiwazia mimi mawazo mema, mawazo ya ushindi, mawazo ya baraka, mawazo ya kustawi. I love God. Amen. Ili Pastor Filipo, ili uwe mwana wa Mungu lazima kwanza ishara. Sikia mlokole gani? Hata pepo huwezi kutoa. Ukiona huwezi kutoa pepo, wewe hujaokoka. Sio lazima nitoe pepo ndo niwe nimeokoka. Mimi nimeokoka kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, period. Na jina limeandikwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwe nimetoa pepo, mimi ni mwana wa Mungu. Sijatoa pepo, mimi ni mwana wa Mungu. Ninabaki kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna adui mjanja anakuingizia. Ukiona 1 2 3 ujue hujaokoka. Kuna mmoja alisema ukiona umesahau tarehe yako uliookokea hujaokoka. Nimeokoka. Mimi sio kazi yangu kutunza tarehe. Hata serikali zina masijala kwa ajili ya kutunza tarehe. Nimeokoka. Mimi ni mlokole. Full stop. Amen. Hata anakuingizia mawazo mpaka unaanza kujishtukia. Kuanzia leo hakuna kujishtukia. Kaa ndani ya Yesu. Halo, dumu ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ibilisi akikuingizia mawazo uone kama utatoboa, mwambie ninatoboa, kwa maana anayenitoboresha ni Bwana. Haleluya. Kwa maana imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nampenda Mungu. Wakati anawatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani, Aliwachukua jeshi watu wasiokuwa na vifaa vya vita. Halo? Na vita walishinda. Halo? Sema na vita walishinda. Sema na vita walishinda. Hawana silaha na vita wakashinda. Amen. Mungu ni wa ajabu. Halo? Sikiza vizuri. Ukiwa na akili za Mungu ndani yako, Goliath sio tatizo. Eh? Goliath alitamba siku 40. Anapambana watu, anawatisha tu kwamba yani na afu sifa zake vidole 6, sijui urefu, mkuke, sijui nini nini. Daudi akaona kitu kimoja tu kwamba Wafilisti hawatahiriwi, ndo aliloona shida. Yaani wakati wengine wanaliangalia limkuki la Goliath, Daudi anaangalia kwamba usimfilisti. Hey, Wafilisti hawatahiriwi. Ndio alichoenda, alienda na ka weakness ka Goliath. Hawa hawatahiriwi, kwa kama hawatahiriwi hawana Mungu. Halo, hawana, sio wana wa agano. Ndiposa Daudi akamwendea Goliath akasema, unanijia mimi kwa fumo sijui na mkuki, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyoyatukana. Na nikwambie, akakimbia mbele. Wakati Goliath anashangaa, kapigwa jiwe chini. Halo? Yule aliyokuwa anasema, katoto, wewe unanijia katoto kadogo, katoto, nina Mungu ndani aliye hai. Halo? Ndio maana acha kupambana. Tusikia Bwana shuka mwenyewe, jionyeshe kwamba Mungu hahitaji kujionyesha. Mungu sio maonyesho. Ni mbwembwe tu utakuta marais wakiwa wanapitisha mavifaru pale pale, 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 kuonyesha kwamba Mungu yeye ni Bwana wa majeshi. Halo, hahitaji vifaru, akishusha tu maji anaweza akapanda mlima. Okay. Kuna mfalme alijifanyaga jeuri, kichuguu kikaota akaliwa na mchwa. Huyo ndio Jehova. Kwa hiyo usimwambie jionyeshe, Mungu sio wa maonyesho. Amen. Wewe ni mwenye haki. Jitambue, find out your identity. Amen. Na identity yako katika Mungu haibadiliki. Amen. Na lazima uweze kuiona identity yako na kuikiri identity yako na kuiishi identity yako. Sema natakiwa kuiona identity yangu. Kiswahili identity. Utambulisho wako. Utambulisho wako ni ule ule. Halo? Sio ibilisi. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, mawe. Kama kweli wewe umeokoka, geuza iwe divai. Halo? Iwe imegeuka, haijageuka, mimi ni mlokole. Identity yako inabaki pale pale. Amen. Sasa sikiza vizuri, nisomee Mwanzo. Ili shetani alimjia Yesu kwa ajili ya identity, kwa ajili ya utambulisho. Mwanzo sura ya 3. Ibilisi anamwendea Eva, anataka identity.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Sema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile. Unajua kuna ukienda sekondari kuna maswali danganyifu. Yaani kuna maswali yana utasikia elezea sababu 9 kwa nini Tanzania ilipata uhuru mwaka 60.
Sasa Ibilisi naye ni mtundu. Biblia inasema alikuwa mwelevu. Yaani anataka kujua identity. Eva anajua utambulisho wake au haujui? Amen. Niko na watu humu ndani. Haujui. Sikiliza vizuri. Amen. Sasa ana njoo dadangu. Sasa nyoka alikuwa, Biblia inasema alikuwa mwelevu. Anamwambia Eva, Mungu anajua siku utakayokula tunda utakuwa mwanamke. Huyu jamani, huyu mwanaume huyu. Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hello? Sema nimeumbwa mimi kwa sura na mfano wa Mungu. Hivi ndivyo nilivyo. Au nyewe wenzangu mmeumbwa kwa sura gani? Na Eva aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa nyoka sasa anakuja. Jamani, huyu mwanaume mwanamke? Halo, wewe mwanaume mwanamke? Una uhakika? Una uhakika kweli? Kabisa. Una uhakika? Eh? Sio mpaka ule tunda. Halo? Sio mpaka ule tunda. Sasa sikize trick ya Ibilisi. Soma sasa. Eh?
Nyoka akamwambia mwanamke.
Nyoka akamwambia mwanamke aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo kwa maana nyingine tayari wewe una sura na mfano wa Mungu. Sasa mtu ndo anakuja kukuambia wa nje. Halo? Ndio maana mimi nawachukiaga watu wa nje, unasikia wewe Pastor Philip, haujaokoka. Walokole hawako hivi, wakoje? Unajua kuna wakati mwingine Ibilisi anatutega kijanja janja. Halo? Anakutega mahali ili ujione, ujishtukie, usikie inabidi bado sijaokoka vizuri. Umeokoka. Halo? Ni kazi ya Kristo kukutengeneza ili uwe kama yeye alivyo. Amen. Halo? Ni kazi ya nani? Ya Kristo. Na ni mwendo, ni mchakato Yesu anaufanya kunikamilisha ili nifanane naye baadaye. Haleluya. Kwa hiyo Yesu, huyu Ibilisi kule naye Ibilisi alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mikate. Yesu akamshtukia, sasa mimi nitakuwaje tena? Yaani mikate ndio nifanye mimi niwe mwana wa Mungu? Mikate, njaa. Na Ibilisi anakuja saa una uhitaji. Una uhitaji. Nakumbuka binti yangu moja jana alinipigia simu, baba, eti nimeambiwa nisafishe nyota. Eh? Halo? Mimi nilijenga gorofa Jangwani. Halo? Sema RBC Mlima wa Bwana. Tulijenga kanisa, tulijenga ofisi ya gorofa Jangwani. Amen. Halo, amegoma eh? Tulijenga. Mtu mmoja akasema Jangwani huwezi kubarikiwa, niliendesha magari Jangwani. Sema wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Sema wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Marufuku kusikiliza mahubiri ya kiuni. Halo? Unajua kuna wakati mwingine unasikiliza mahubiri alafu unajiona wewe ni Halo? Unasikiliza mahubiri alafu unajishtukia. Kuna mmoja aliwahi kusema Bwana ameniambia ili ufanikiwe itabidi utoe sadaka 7. Eh? Halo? Mungu hauzi baraka. Kwanza alikubariki kabla wewe hujatoa. Halo? Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Mungu achukuage asipoweka. Mwambie yako Mungu hajawahi kuchukua asipoweka.
Kwa sababu Mungu sio muuni. Nisikize vizuri. Alimpa kwanza Ibrahim mtoto ndo akamwomba mtoto. Halo? Kuna mtu ananielewa vizuri? Alimpa kwanza mtoto ndio akamwambia mtoe. Lakini walipofika kule bado akatoa yeye tena. I love God, this God. Usichoke zamu yako leo kwa sababu unajua at least tuhubiri wote. Sikiza vizuri. Mungu hajawahi kutoa. Unajua kwa nini nawaambiaga marufuku kulazimisha utoaji? Mimi sio muumini wa wale usipotoa utalaaniwa. Halo, tumejenga hatujajenga? Mmetoa mjatoa? Kwa hiari. Kuna mtu nimemkamata, nimemkaba. Halo? Halo? Amen. Mungu, God's bill, God's business is God's bill. Mungu hajawahi unajua kusikia ni Mungu kwanza hapendi kuchangiwa changiwa. Halo, mimi ndo nimemjua Jehova. Halo, nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Mungu hapendi uhuni. Kabla Ibrahimu hajaambiwa atoe sadaka, alipewa sadaka. Mwanzo Kutoka, Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtatoka mkiwa na mali nyingi. Halo? Sura ya 3. Nisomee sura ya 3 mstari wa 21, 20, 21. Halo? Nimesema Mungu achukui kitu asipoweka.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 21. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa
mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu,
mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
hamtakwenda kitupu, Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani,
Kila mwanamke ataomba kwa jirani,
na kwa huyo akae naye nyumbani, vyombo vya fedha,
na huyo akae naye nyumbani, vyombo vya fedha vyombo vya dhahabu na mavazi,
na vyombo vya dhahabu, na mavazi, nanyi mtavika wana wenu,
nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Hapo Mungu anaanza. Nisomee sura ya 12 mstari wa 36. Biblia inasemaje? Sema mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Sikiza, Bwana akawajaliwa kupendelewa na Wamisri,
hata wakawapa kila walichokitaka.
Sikiza vizuri. Sio waliomba, walipewa walichokitaka,
Nao wakawateka nyara
nao wakawateka nyara wa Misri.
wa Misri.
Nisikize vizuri. Sura ya 25 Mungu sasa anaanza kuomba sadaka. 25 mstari wa kwanza. Mungu anataka wajenge mahema kwa ajili yao wenyewe. Halo, soma.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka,
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka,
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda itatwa kwake.
ambaye moyo wake wampa kupenda. Yaani sikiliza vizuri. Naomba nyie watatu mje, wawili nyie. Halo? Hawa wamepewa kabla walikuwa hawana hizi. Halo? Yaani kabla nyie mlikuwa hamna hizi. Mungu akawapa. Baada ya kuwapa, sasa anasema mnitwalie sadaka kwa kila mtu anayependa. Kwa mfano huyu sasa amependa kutoa hizi, amempa.
Chukulia huyu ndo Bwana, mpe. Akampa Bwana. Ila huyu hajapenda, amependa kumpa hii. Mpe. Mpe Bwana, mpe. No, no, no. Filipo, mbona unakosea? Mrudishie. Haya. Huyu na amependa, amempa Mungu hiyo. Amependa. Mungu anadili na upendo wa ndani. Halo? Pamoja na kwamba alipewa hizo, ila Mungu hajataka kunyang'anya. Sasa mtu anachopenda ndicho anachotoa. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki kumpendesha mtu kutoa. Halo? Amen. Sitaki kukupendesha. Nataka upende. Amen. Asanteni. Sasa nisikize vizuri. Amen. Nisikize, usiende kukaa bado. Sikiza vizuri. Sema identity yangu mimi, utambulisho wangu mimi uko pale pale. Adui anataka huyu ajue ya kwamba hana huo utambulisho. Ili awe na huo utambulisho lazima afanye kitu fulani. Hello? Amen. Lazima afanye kitu fulani. Mimi zamani nilisoma hilo andiko, haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo nilikuwa siendi kuombea mtu mpaka niwe nimefunga na kuomba. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza maelezo. Ukinieleza tatizo najua huyu wa siku 3. Huyu. Kwa hiyo kila mtu ana na huyu wa siku 7. Kwa hiyo tulikuwa na Basilisa Njoko. Huyu alikuwa anaitwa Dada Beata. Tukaambiwa kuna mama mmoja anahitajika kufanyiwa deliverance kubwa. Kwa hiyo tukaingia tatu kavu bila kula bila kunywa, mate hatumezi. Hello. Baadaye sasa ndo tukaenda kwenye huduma. Tulianza huduma saa 12 jioni. Mama ana, yani mapepo hayatoki, anakata tu viuno mpaka saa 6. Saa 6 nikachoka. Nikamwambia Mungu Roho Mtakatifu mrudishe huyo mama kwenye fahamu. Akarudi. Nikamwaga mama, huyo mama alikuwa jirani ya huyu. Mimi nikachanja mbuga home. Nikiwa na hasira na Mungu. Nikasema Mungu umeniaibisha. Mungu hujaenda na mimi. Sijui Mungu ni nini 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 nini. Mungu ni nini, nimefunga, nimeteseka siku 3, sijala sijanywa, kwani kuna faida gani? Mimi pengine sijaitwa, pengine mimi sijaitwa kuombea watu, mimi pengine sijaokoka vizuri, nikaanza pengine nina dhambi, nikaanza kujihubiri mahubiri ya kutosha. Ilikuwa Jumamosi kakae. Jumapili nikaenda kanisani mnyonge. Jumatatu nilikuwa natakiwa kwenda kanisa lingine kwenye huduma. Sasa God is so good we. Leo utahubiri na mimi. Nikiwa nimekaa si wa Pentecoste, nimevaa katai kangu vizuri kembamba wakati huo, nikachukua Biblia nataka niombe. Baba, ninakushukuru sana, naenda kwenye huduma sasa, naomba unitangulie wewe pamoja na mimi. Nikainuka nikasikia kaa, nikakaa tena. Vipi tena? Baadaye sasa huku ndani nikakosa amani kwenda nilikotaka kwenda. Nikasikia huku ndani, nenda nenda kule, kuna mahali kuna kuwaga na maombi. Kwa hiyo nikaacha, nikaondoka kwenda kwenye maombi sehemu nyingine. Kwa hiyo sikwenda nilikotaka kwenda, nikaenda sehemu nyingine. Kufika kule yule mama si nimemkuta. Akasema afadhali. Nikasema, hey, leo ndio leo. Afadhali. Ule mziki ulikuwa mzito. Masaa 6 we pepo hatoki. Nikasema hii leo shughuli.
Yaani alafu nikajiangalia niko peke yangu, wamekaa tu wamama wengi wengi, nikachoka. Beata hayupo. Tukaanza tukaingia kwenye maombi, tukaombaomba kidogo. Sasa nawaza jinsi ya kumchomoka yule mama. Ile zoezi ya Jumamosi ilikuwa zito. Baadaye nikamsogelea. Nilipomsogelea watu wote wametoka mle ndani. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hiki kitu sikukwambia. Aliponiambia nilikemea mkemeo mmoja tu. Kwa jina la Yesu, pepo toka. Flat chini, akainuka. Akasema nimefunguliwa. Simple. Kilaini. Sasa nikasema hizi tatu tatu tatu. Sikuacha, nikaendelea. Dada mmoja akasema, nikaambiwa kuna dada huyo ana mapepo. Akienda kwenye nyumba, kwenye maombi, wanaume 7 wanamshika. Nikasema okay, huyu na mwenyewe ni mwendee tatu kavu. Kwa hiyo tukawa na dada mmoja tumekubaliana tufunge tatu kavu. Kwa hiyo ni Alhamisi, ni Jumatano, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi ndio siku, ilikuwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndio siku ya huduma. Sasa Alhamisi tumepatana ni Jumatano ndio tumepatana. Kwa hiyo tunaanza Alhamisi. Sasa siku ya Alhamisi nimeanza maombi. Mungu alinisaidia. Siku hiyo maombi yalikuwa magumu. Njaa ilianza kuniuma saa 2. Nimeteseka mpaka saa 9 nikafungulia. Hii kali. Nikala. Sasa nikasema nitakapofika kule yule dada nitamwambiaje? Najua wadada wana stamina kufunga. Sasa tulienda kwenye fellowship siku ya Alhamisi mali cell group. Baada ya kumaliza cell group nikamwita yule dada ili nimwambie, yeye akajua mimi nataka kumwambia nimefungulia. Yeye akaniambia, mtumishi, naomba unisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Mimi saa 4 nilishindwa. Nikala. Oh. Mimi nilifika saa 9. Yeye saa 4 tu akapiga msosi. Nikasema okay. Hii mbona kali? Kwa hiyo nikasema sasa Ijumaa hiyo huduma itafanyika fanyikaje? Kwa hiyo nikasema tumaje. Nikasema naomba asije. Nikapigiwa simu ya kazini kwangu, nilikuwa na simu zile za kukoroga. Msisahau kesho huduma. Nikaenda. Nimefika pale, niko mimi na rafiki yangu mmoja. Tuko wanaume wawili sasa. Mungu huyu baba. Sasa Biblia ndogo iko wapi? Biblia ile nyekundu ndogo. Hamna kabiblia kale kadogo. Lete hata hiyo. Nilikuwa na kabiblia kale kekundu kale. Vile vidogo. Sasa nimefika pale nikamwambia yule dada, Bonnke alikuwa anahubiri kule uwanja wa Taifa. Nikasema ulienda kwenye mkutano wa Bonnke? Akasema mimi nilikosa wanaume 10. Nikasema eh? Akasema mimi mapepo yangu yanahitaji wanaume 10. Nikasema ah! Sisi tuko wawili. Akanitisha kwanza, afu bonge la mama ujumlishe mama Ndonde watatu ndio yeye pekee. Amejazia. Hey. Umesema? Akasema wanaume 10. Sasa alafu anaongea haraka haraka, kumbe mapepo anaongea. Nikasema okay. Alipoweka nukta nikasimama, nikashika Biblia, nikaikunja kunja, nikasema yuko mwanaume mmoja Yesu anakutosha. Flat chini. Nikasema okay. Flat chini. Nikasema sasa wanaume 10 wa kazi gani? Nikaja kugundua kumbe na msosi nilipiga. Unajua adui anakuhubiria kushindwa kila siku. Hivi unajua una mahubiri mengi sana ndani yako.
Adui anakuhubiria yani utoboi, wewe ni maskini, sijui nini, wewe ni hautapona, wewe sijui nini. Mimi nilishaponywa pale msalabani. Mimi kazi yangu ni kupokea uponyaji. Mimi nilishabarikiwa. Mimi Biblia inasema kwamba Kristo alifanyika laana ili baraka ya Ibrahim inijilie mimi. Kwa hiyo mimi ni mbarikiwa, baraka ya Ibrahim inakaa ndani yangu. Halo? Adui anataka utambulisho. Mimi utambulisho ni huu, ni mmoja. Mimi ni mtoto wa Mungu. Sihitaji utambulisho wa pili. Na ndio maana adui sasa anakutengenezea mazingira. Sijui kuna nyota inabidi ichomolewe, sijui kuna nini. Achana na ujinga huo. Wewe unavyojionavyo mtu nafsini mwake, ukijiona maskini utakuwa maskini, ukijiona tajiri utakuwa tajiri, ukijiona kwamba nyota yako imefifia, nyota itafifia kweli. Changamka mwanamke. Halo? Lazima kuwa na akili. Wewe umebarikiwa, Kristo anakaa ndani yako. Amen. Uungu unakaa ndani yako. Haijalishi mambo yako yakoje, lakini wewe ni tajiri. Haijalishi mambo yako yakoje, wewe una afya. Haijalishi mambo yako yakoje, wewe ni mwana wa Mungu. Haijalishi mambo yako yakoje, lazima utoboe. Haleluya. Wewe ni kujiambia tu. Amen. Nisikize vizuri. Mimi kazi yangu ni kujisemea. Alafu mimi kazi yangu ni kusema mdomo tu. Nilienda nikahubiri 3-7 kanisani. Tutajenga gorofa, ofisi za gorofa tu. Baadaye siku moja wakanifuata, wewe bishop, gorofa sadaka 30,000. Umechoka bado? Halo, tulijenga hatukujenga? Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa vya teketeke, anayefanya asiyowezekana kuwezekana. Halo? You are serving a great God. Haijalishi mambo yako yakoje, ninampenda Mungu. Umalizia mwa mlima wa Bwana. Tulikuwa na wimbo tunampenda Mungu wa mlima wa Bwana. Amenikumbusha ushuhuda, usichoke. Niliambia kanisa tunaweka malumalu ili kanisa. Dada mmoja akasema, hey, malumalu haiwezekani bei. Kuna dada mmoja alikuwa mgonjwa mgonjwa akanunua box 5. Tukawa tunaomba nazo. Tunatangaza hizi box 5 za kwanza zitaongezeka zingine. Sasa yule dada akawa anampa mchungaji wangu mmoja hela. Aeli tukarabati tu, anampa hela tunakarabati. Sasa mimi nikija nakuta pamejengwa. Sasa nani amejenga hapa? Vilaka vya sadaka, vya sakafu. Nikasema nani kaweka? Akasema fulani. Nikasema mimi nimesema hizi hela zinunue malumalu. Vilaka vya kazi gani tena? Baadaye rafiki yako akanichukua akaanza kunihubiria. Tumetoka kanisani tunatembea kwa mguu hadi posta. Unajua watu wanapotoka. Nikamsikiza, nikamwambia sikiliza ndugu yangu. Mimi maono yangu malumalu full stop. Zitakuja kujaje? Bwana atatoa. Mimi nikapanda gari nikapanda kwenda Mwananyamala kwenye huduma. Wiki hiyo kumbe hela imetoka. Nikakuta wanataka kuweka vilaka, nikamfuata yule aliyopewa, nikasikiza ndugu, uliniambia unadaiwa kodi? Akasema ndio. Shilingi ngapi? 200,000. Kalipe hizo. Alikuwa mali fedha, nikamwambia kalipe kodi. Mali fedha alienda kulipa kodi. Jumapili alikuwa zamu, pastor wa zamu. Akasema jamani, baba yetu mchungaji amesema tununue malumalu. Mimi nitatoa box 5. Kikaratasi kikatoka nyuma, kimekuja na box 100. Na wiki hiyo hiyo tukaweka malumalu. Ndio wimbo nampenda Mungu wa mlima wa Bwana, anatenda makuu moyoni mwangu. Yule aliyekuwa anapewa hela kuweka vilaka ndio aliyopewa karatasi ya kununua box 100. Akachoka mwenyewe na malumalu tukaweka. Na wiki hiyo viti vya plastiki jengo zima, mabenchi akasukumwa out.
Wewe Mungu wako ni mkubwa. You are serving a great God. Amen. Marufuku kujiona tofauti. Malizia hapo. Mwanzo. Sogea sasa. Amen. Adui muni. Hamna hata aliyebeba maembe. Soma.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku mtakayokula matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho,
mtafunguliwa macho nanyi
nanyi mtakuwa kama Mungu.
Sasa God is devil muni. Wewe umeumbwa kwa sura ya mfano, na ndio maana nikasema nimemweka huyu hapa dada. Sasa huyu kaka huyu anakuambia siku utakayokula ili tunda utakuwa mwanamke. Kwani wewe ni mwanaume? Mwanamke. Adui anakuzunguka kidogo, yaani kidogo tu. Identity yako we ni mwanamke, ule tunda utabaki mwanamke, usile tunda utabaki mwanamke. Halo? Hauhitaji kitu cha ziada ili kuonyesha identity yako, utambulisho wako. Na ndio maana Eva alishindwa kwa sababu aliutilia mashaka utambulisho aliokuwa ameambiwa. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo unatakiwa ubaki hivyo. Ni kumwambia Ibilisi, sio kweli, mimi tayari ni mwana wa Mungu. Amen. Akachemsha. Ibilisi hana majaribu mengi, matatu tu. Akamfuata Yesu. Akamwambia, watu wamesikia, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Biblia inasema Yesu akachukuliwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Alipofika kule akakaa na njaa siku 40, kisha akaona njaa. Ibilisi akagundua, okay, ile ya kumwambia kwamba wewe ni ugeuze nani ule tunda, hapa issue imegoma. Hapa ni kumwambia njaa yake hii, njaa yake si Mungu, si atageuza. Kwa hiyo unajitilia mashaka mwenyewe. Halo? Yesu akamshtukia akamwambia, Eva alishindwa, Yesu akaweza. Na ndio maana fahamu ya kwamba kwenye mapito yako Mungu yuko na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo, kwenye mapito yako yuko na wewe. Uwe na njaa, Mungu yuko na wewe. Amen. Umekula, Mungu yuko na wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utambulisho wako ubaki pale pale. Amen. Kakae. Sasa nisikize vizuri. Adui siku zote silaha yake kubwa ni kutojua. Sema silaha yake yote ni kutojua. Soma hiyo mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu.
Basi nyoka alikuwa mwerevu
kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia
Akamwambia mwanamke ati
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Inatosha. Iko hivi, ushindi wako upo kwenye kile alichosema Mungu. Halo? Narudia tena. Sema ushindi wangu uko kwenye kile alichosema Mungu. Na kujua alichosema Mungu ndicho kinachokufanya ushinde. Amen. Halo. Mbingu zilifunguka.
Sauti ikasikiwa kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Halo? Kwa hiyo Mungu alichosema ndicho Yesu alichojua na ndivyo akawa. Amen. Nisikize vizuri. Eva alijiwa na Ibilisi na kuambiwa anachokijua kuhusu alichosema Mungu. Amen. Sema anachokijua kuhusu alichosema Mungu. Ehe. Mungu anasema kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndio akupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu za utajiri zinatoka wapi? Kwa amesema kwa maana ndio akupae nguvu za utajiri, ananipa nani? Mungu. Amen. Biblia inasema baraka ya Bwana inatajirisha, wala haichanganyishi huzuni nayo. Halo? Amen. Kwa hiyo sema mimi ni mbarikiwa. Amen. Biblia inasema akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Kwa hiyo wewe umebarikiwa. Amen. Hallelujah. Maandiko yanasema yeye mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu juu ya mti wa msalaba, ili tukiwe wafu kwa habari ya dhambi, tuwe hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kwa hiyo uponyaji, oh, God is so good. Sio bidii ya kuomba ndo upone. Ulishaponywa. Bidii ya kukiri. Asante Yesu kwa kuwa umeniponya. Asante Yesu kwa kuwa uponyaji unakaa ndani yangu. Asante Yesu kwa kuwa ndani yangu inakaa afya. Asante Yesu kwa kuwa ndani yangu kuna uzima. Amen. Biblia anasema ili kusudi uwe tajiri. Kwa hiyo ndani yako kuna nini? Kwa hiyo mawazo ya umaskini umeyatoa wapi? Mawazo ya kushindwa umeyatoa wapi? Jisemee. Amen. Naanza kuona watu wanajenga magorofa mengi. Amen. Kila nyumba tutakayoenda. Halo. Yaani napandikiza. Amen. Wangapi wananipata bie? Kwa lazima useme alichosema Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiri mwenyewe. Ujitamkie mwenyewe. Ni Zaburi ya 112. Anasema heri mtu yule anayemcha Bwana, anayependezwa na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani na watatenda makuu. Kwa hiyo wazao wako ni nani? Na watafanya nini? Watabiri juu ya watoto wako. Hata kama bado hujazaa, watabirie. Haleluya. Haleluya. Soma Zaburi ya 112. Zaburi ya 112. Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Haleluya.
Haleluya.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule amchaye Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake, Wazao wake watakuwa hodari duniani,
anayependezwa na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kwa hiyo kizazi chako kimebarikiwa. Sema kizazi changu kimebarikiwa. Sema kizazi changu kimebarikiwa. Watoto wangu ni hodari duniani. Malizia huo mstari mtamu unaofuata.
Nyumbani mwangu mna utajiri na mali.
Sema nyumbani mwangu mna utajiri na mali. Amen. Ukiona ndani kwako hamna utajiri, hujapenda. Kuna watu hawapendagi utajiri. Halo? Kuna watu hawapendi. Unajua utajiri na wenyewe unasumbua. Kila wakati magari kupeleka garage, kusafisha, kupeleka magari car wash, nyumba kubwa wa kufanya usafi. Kwa unaona ukijenga nyumba ndogo na kutosha. Halo? Ukiwa na nyumba kubwa lazima mlinzi. Kama sasa hivi tunapambana, kuna mlinzi pale kwetu, lazima tuweke mlinzi. Kwa hiyo nyumba kubwa ndio tabia ya nyumba kubwa. Kwa hiyo utajiri wengine hawapendi kwa sababu ya usumbufu huo, lazima uweke mlinzi getini. Lakini kwa hiyo sio kwamba we, sio ima wewe Wewe ni tajiri ila ambaye haujapenda. Haleluya. Amen. Sema mimi ni tajiri na ninaupenda utajiri. Mimi nina afya na ninaipenda afya. Mimi nina uzima na ninaupenda uzima. Mimi ni mwenye haki. Mimi ni mrithi wa baraka za Ibrahim katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni mrithi wa baraka za Ibrahim katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Sema nyumbani mwangu mna utajiri na mali, ndani yangu inakaa afya. Afya ya kimungu iko ndani yangu, uzima uko ndani yangu, kwa maana yeye aliyachukua magonjwa yangu juu ya mti wa msalaba, ili nikiwa mfu kwa habari ya dhambi niwe hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa.
Kwa maana yeye ameyachukua magonjwa yangu juu ya mti wa msalaba, ili nikiwa mfu kwa habari ya dhambi niwe hai kwa habari ya haki, na kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa.
Haleluya! Jisemee hivyo, jiumbie hivyo. Amen. Tulikuwa tumenunua matofali ili kusudi tuzibe kule pembeni huku na huku, tukaziba matofali yote yakamezwa kule nyuma. Baadaye Bwana akaniambia, wewe weka matofali gani hapo? Weka urembo hapo. Kwa hiyo mle pembeni mle unakaa urembo ulioandikwa RBC Mission Center pale juu. Halo, na tutaweka. Ibilisi awe anapenda apende asipende, tunaweka. Halo? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakimbia mwendo mdogo mdogo, tulianza kidogo kidogo, sasa tunafika mwisho. Amina. Haleluya. Simama kwa miguu yako, anza kujisemea vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe.